Kama bado unaendelea kutamba katika ardhi ya Mwalimu Julius Nyerere, basi ni jambo murwa kweli kweli, hususan ukiwa na afya tele tele, huku tukihakikisha bili zote zinalipwa na Ali Kiba, tukiwa na furaha iliyotamalak sawa sawa kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu. Katika mengi ya majina ambayo yapo sasa hivi huko mtandaoni, basi unaweza kuniita Boss Femi Otedola. E bwana Muro, karibu sana JM News.
Bosi
Femi Otedola, Femi Otedola vile Otedola au unaitwaje ile?
Femieti? Ah.
Inatamkwa vipi ile? Au Mr. Wire.
Awe kiboko kabisa. Ila sasa kama Ali alisema bili zake yeye atalipa mwenyewe, hata mimi kwangu nalipa mwenyewe.
Utalipa mwenyewe?
Hawezi kunilipia.
Akitokezea mtu mimi kunilipia bili alipe tu. Kwani shida iko wapi?
Mi kwangu hawezi kunilipia. Mi yangu nitalipa mwenyewe.
Kwa nini unakaza? Mbona kikao hakisemi hivyo bwana?
Yes, alisema ya Ali atalipa mwenyewe.
Kwa hapo kama ndio ingekuwa msanii tungesema bili ya
Ya Muro ya G7 atalipa G7. Au hujui G7 ndo nickname yangu ya muda mrefu sana. Jezi yangu the best kabisa namba 7. Bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda.
Muda kidogo.
Ya ni wiki moja sasa.
Yes, takriban wiki moja. Lakini nafikiri shughuli za FIFA series zimeisha. Tunarudi sasa kwenye lile gumzo la waamuzi, gumzo la sijui watu wamepelekana FIFA, gumzo la top scorers pale juu, gumzo la mbanano wa ratiba. Simba wametoa ratiba yao ya mwezi Aprili.
Ndio.
Kila baada ya masaa 72 wako uwanjani. Hapo kuna CRDB mchuano mechi yao na Dodoma, kuna mechi za ligi kama 5, lakini acha wazikimbize kwanza, tuone kwanza lile gepu la pointi litakuwaje baada ya kumaliza viporo wakiwa wamelingana wale wawili.
Ndio. Kwa tutapata muda mwingi kweli kweli wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli.
Tuombe uzima kwa sababu mwisho wa siku tunapanga sisi, lakini anayepitisha pale signatory yuko juu ya mawingu.
Bwana, kubwa kuliko ni kuhusu Simba. Leo amempiga Coastal Union, lakini tukirejea mechi ya jana bwana, Azam pia naye amefanya vizuri, ameshinda dhidi ya Singida Fountain Gate ugenini bwana.
Yes. Ugenini.
Chui wale wamepigwa vizuri tu kabisa.
Yes.
Masanza akisema yeye hajui hata nini kimetokea, unajua ile, lakini sio Singida yao bwana waliozoea.
Yeah.
By the way, tunaacha huko. Natamani kujua kuelekea kwenye mchezo unaofuata ambao ni mchezo mkubwa kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Wenyewe wanaita Mzizima Dabi bwana.
Mzizima dabi, yeah.
Azam Simba ni mechi ya aina gani?
Yeah,
Ukifanya tathmini na rejea hizi mechi ambazo amecheza.
kwa sababu dabi za hawa majianti watatu wa jiji, ukiacha KMC, JKT ambazo ziko Dar es Salaam, lakini dabi ni ya misuli ya hawa watatu wenye fedha sana Azam FC.
Ndio. Ukwasi.
Lakini kuna wenye mafanikio sana kwenye ligi Young Africans na kuna kompetita wao kwenye mafanikio Simba Sports. Kariakoo dabi ndo ya kwao.
Ndio.
Lakini Dar es Salaam dabi Azam Yanga. Mzizima dabi Azam Simba. Yes, of course utaona mechi ya Jumapili ambayo itakuwa ni ya Aprili 5. Nafikiri utamu wa hii mechi utakuwa unaturudisha back kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza.
Ndio.
Mechi ambayo Simba alikuwa mwenyeji kwa Mkapa, katika mshangao wa wengi, ikitarajiwa maybe labda mechi ingeenda sare, maybe mechi ingeweza kuwa upande wa Simba, lakini Ibenge aliconvert mechi kutokea bench.
Ndio.
Alifanya sub zake pale kiwanjani, kaingizwa Nasoro Saaduni, unakumbuka ndo alikwenda akatengeneza assist mbili, bao la Jephte Kitambala Bola, lakini bao la Idi Seleman Nado.
Ndio.
Sasa kuelekea kwenye mchezo huu, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vyema kwenye ule mchezo, Saaduni amerejea jana dhidi ya Black Stars, ambaye alikuwa na majeraha ya muda mrefu, lakini anaonekana bado hajawa na ile kasi, na inawezekana labda weight, unapokuwa upo nje kwenye majeraha muda mrefu, weight inakuwa ni miongoni mwa sababu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Idi Nado ambaye alifunga miongoni mwa mabao katika msimu huu, ukizungumza mabao aliyokuwa nao msimu huu takriban mabao 5, mojawapo ni bao ambalo alifunga dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio. Mimi namuita Kiberenge bwana yule.
Na ni kweli Kiberenge ni kama SGR, ana sprinti, ana tekniki, ana uwezo wa kufunga kwa namna yoyote ile. Sasa anarejea pia. Lakini nafikiri Tuntu, kuelekea kwenye mechi hii kuna mambo ambayo yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa kwa sababu Simba iliyopoteza dhidi ya Azam nafikiri ilikuwa Disemba. Na kama unakumbuka baada ya pale tulipumzika pia JM News kwa muda fulani.
Ndio. Ndio.
Kutokea Simba iliyopoteza 2-0 dhidi ya Azam na Simba hii ambayo inaelekea kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Azam, taswira ziko mbili tofauti. Simba ile ndio ilikuwa inaonekana tia maji tia maji.
Ilikuwa ni timu ambayo inaonekana bado kupata chemistry yake, kwa sababu Fadlu ameondoka, timu imeanza kuongozwa na kina Matola, ameingia Sigoran, amini tunamzungumza Dimitri Pantev, unazungumza kuna wakati alikuja akaishika timu siku moja tu ile Medi Morocco. Kwa timu kwanza ilikuwa ina struggle kwenye changes ya benchi la ufundi. Lakini players walioanza msimu asilimia kubwa walikuwa wanaonekana hawakufiti moja kwa moja kwenye rhythm ya Simba inavyopaswa kuwa.
Ndio.
Ndio Simba ilikuwa na Mutale, ina kina Soa ambao bado wanajitafuta, Steven Desse Mukwala, ndani upo kina Karabwe Shamu. Ilikuwa ni timu fulani inaonekana inaungaunga. Lakini bado unaweza kuona Azam pia lazima usifie uwezo wa tactics ama mbinu waliokuwa nao Ibenge kwenda kuiua mechi kupitia Saaduni.
Ndio.
Hakuna mtu yeyote alikuwa ana uwezo wa kufikiria siku ile Saaduni ameanzia bench angeweza kwenda kuiamua mechi kwa runs alizokuwa anazifanya.
kufanya wonders
Maana Ibenge alijua upande wa kulia wa Simba kwa Kapombe, support aliyokuwa anaipata kutoka winga yake ya kulia hakuwa anatoa 100% mchango moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa kuna gap laonekana. Na ndio maana ule uwazi asilimia kubwa Saaduni alikwenda akatengeneza mabao mawili. Sasa unakwenda kwenye Simba ambayo inawezekana bado hawajamaliza msimu, hakuna mafanikio yote makubwa ambayo unayaona, kwa maana Simba labda imekuwa bingwa, labda wamekuwa bingwa kwenye michuano ya CRDB, ama wamevuka kwenye michuano yote ya CAF, wameishia makundi, yes.
Ndio.
Lakini rhythm ya kiuchezaji na mabadiliko ya dirisha dogo yanakwenda kuifanya mechi hii kuwa tamu zaidi, kwa sababu watu wa kufanya maamuzi kwenye kikosi wameongezeka kutoka watu ambao walikuwa nao mchezo wao dhidi ya Azam uliopita. Steve Barker mwenyewe, kocha kutoka Stellenbosch, tangu ameingia, maybe aliingia wakati wa michuano ya CAF inaendelea, Simba akiwa group stage, hajaweza kuivusha.
Ndio. Ndio.
Unaweza usimlaumu kwa sababu project haikuwa ya kwake. Project ilikuwa ya Fadlu. Bahati mbaya mwanzoni tu mwa msimu akaenda zake Raja Casablanca.
Ndio.
Wakapita makocha watatu, akapokea mikoba. Bahati nzuri kulikuwa kuna break ile ya AFCON. Break ya AFCON akaenda kuunda sumu yake.
Ndio.
Ndio hapo unazungumza kina Anise Aura akaingia kwenye kikosi.
Ndio.
Libasse Gueye kaingia kwenye kikosi.
Hakika.
Kibabage kaingia kwenye kikosi. Chama kaingia kwenye kikosi. Mahmudu Tanja Kasali Jibo ameingia kwenye kikosi.
Ndio.
Kwa ukiangalia impact ambayo ameileta moja kwa moja, although mchezo wa leo dhidi ya Coastal Jibo hakuwepo hata bench, akadaka Hussein Abel. Lakini bado rhythm ya timu ya watu ambao wamekwenda kuiamua mechi, unaweza ukaona ni aina ya wachezaji ambao wameingia dirisha dogo.
Ndio.
Chama alitoa assist kwa Selemani Mwalimu. Au sio?
Na uzuri wa Chama alianza kupokea yeye kutokea nyuma.
You understand? Alikuja hapa chini kwenye kona.
Mpaka najiuliza ni kweli Chama ni kizee?
Na hapa ndipo ambapo tunapishana kwenye akili inayokimbia sana na mwili unaokimbia sana.
Ndio.
Wengi wanaamini spidi ya mchezaji ni mwili wake unavyo move, locomotive ile ama locomotion, movement ya mwili mzima. Wakati football huwa inazungumza pia akili ambayo inaweza ikafanya mawazo yakimbie haraka. Maana mtu kama Chama akili yake ina sprint zaidi kiwanjani, kwa sababu uwepo wake huwa anaifanya timu nzima imuwaze yeye anataka kufanya nini. Wa kukimbia kwenye position utamuona.
Ndio.
Angalia pasi anapokea Anise Aura, alijua kabisa nitaletewa hapa. Anise Aura kaua namba 1, kapunguza kiungo wa Coastal, ikapatikana space, Chama tayari alishakuwa anafanya running upande wa kushoto.
Ndio.
Angalia movement yake kucross kutokea katikati ya kiwanja, tembea mpaka karibia na final third, positioning ya mwalimu, pasi kwa wakati sahihi. Maana Chama mara nyingi ubora wake ni uwe anafanya mawazo sahihi katika wakati sahihi. Sawa?
Ndio.
Ingetokea amechelewa kidogo kurelease ule mpira, maybe mwalimu angekuwa offside, ingekuwa imeshakufa shambulizi. Kwa hiyo sasa angalia hiyo performance. Chama alikuwa mchezaji bora mechi dhidi ya Singida ugenini.
Ndio.
Mechi ambayo anashinda 3-2-1. Bao la Mpanzu analipika yeye. One of the best performance alikuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao kuelekea mechi hii wanamfanya Ibenge kuja na mawazo mapya. Sasa uzuri wa Ibenge ni kwamba Ibenge ni miongoni mwa makocha wazuri sana kwenye kutegua mitego ya wapinzani. Timu yako hiyo ina possess sana, kuna eneo atakuonyesha lina udhaifu.
Ndio.
Timu yako hiyo ina sprint sana, Unashambulia kwa idadi kubwa, atashambulia nyuma ya migongo yao.
Kiufupi tu Ibenge uzoefu unambeba bwana.
Of course, na Ibenge anaweza hata kuwa na Saidi Tuntu na MURO wasiokuwa na mazoezi.
Ndio.
Lakini kimbinu tu bwana Saidi Tuntu utasimama hapo, najua unavaa t-shirt size ya triple XL, X3 na L, lakini tunakutaka wewe leo.
Jambo jema, jambo jema kwanza nikudokeze. Nimeanza mazoezi na wewe ni shuhuda wa hilo.
Au sio?
Ndio.
Yes, kwa hiyo utaona Ibenge kwenye eneo la kutegua mitego ya wapinzani.
Ndio.
Na kutega ya kwake. Maana hiyo ni tactical awareness. Uwezo wa juu wa kucheza na tactics za mpinzani. Mimi binafsi hajawahi kuniangusha.
Ndio.
Na ndio maana leo atakuwa na Zidane Sereri, ana kijana anaitwa Ashraf Kibeku, hawa kina Nado, anakwenda nao na anapata matokeo. Mechi dhidi ya Singida miongoni mwa timu ngumu zenye Aucho ndani ya Ubasogi, sijui akina Elvis Rupia, unazungumza kundi la kina Hoso Mwaku Malanga, mtu kama Joseph Gede, unajua ilikuwaje? Kitambala hayupo hata benchi.
Ndio.
John Kamanga Ngita mwenye mabao 4 kwa strikers wa Azam mwenye mabao mengi, kwa maana striker passe ni John Kamanga Ngita mabao 4. Kwa sababu viungo ndo wanaongoza kwa mabao.
Ndio.
Faisal nafikiri bao 7, Idinado bao 6. Hao ni viungo.
Ndio.
Imagine. Sawa, nafikiri Idinado bao 5. Lakini angalia wote hawakuwepo na bado wamepata matokeo. Kwa hiyo uwezo wa Ibenge kwanza wa kujilinda, tunazungumza ndani ya mechi 6 zilizopita.
Ndio.
Baada ya kuruhusu mabao 2 dhidi ya Pamba. Mechi ambayo iliisha sare ya mabao 2-2.
Ndio.
Pamba akitangulia bao 2, Black Stars Azam akisawazisha mabao yote. Kutokea pale Azam wamecheza mechi takriban 6 bila kuruhusu bao zaidi ya lile la jana ambapo waliruhusu moja kwa Black Stars, bao la Ayubu Lianga.
Ndio.
Kwa utaona mechi ya Prison bila bila, wakaenda kwa Dodoma Jiji 3-0 kama unakumbuka.
Ndio.
Wakarudi kucheza na Young Africans bila bila, wakaenda Mashujaa Kigoma bila bila, jana 2-1. Kwa hiyo mechi 5 baada ya Pamba wameruhusu bao hili Mechi 5 ni wastani wa dakika 450.
moja.
Ukichukua 5 mara dakika 90.
Ndio.
Sasa imagine timu inacheza dakika 450. Sio kama unanielewa vizuri?
Ndio.
Brother, ni karibia masaa 8 timu imecheza haijaruhusu bao. Imekuja kuruhusu bao moja. Sababu masaa 8, 8 mara 60 unapata ngapi?
8 mara 60
unapata 480. Kwa ni pungufu ya dakika 30, timu kuwa imecheza masaa 8 bila kuruhusu bao. Lakini anakwenda kucheza na Simba ambayo pia ndani ya mechi zao 5 zilizopita, kwanza wameondoa ule mwiko wa kusare sare bila sababu ama kupoteza.
ndio ndio Ndio.
Sababu ukiachana na ile sare ambayo walipata dhidi ya Pamba, baada ya hapo umeona TRA wamemfunga. Sawa?
Ndio.
Ligi ikastopu, wamerudi kwenye mguu mzuri leo dhidi ya Coastal. Mechi kubwa zile ambazo zilikuwa tight kwao kwenye hizi 5-6 za mwisho ilikuwa dhidi ya Black Stars ugenini, wakapata point 3, na dhidi ya Young Africans wakapata point 1. Kwa hiyo kuelekea hapa unaanza kuona improvement. Kama ni Simba ambayo ilikwenda kumsimamia bingwa mtetezi pale Zanzibar, wakatoa suluhu sare ya bila kufungana.
Ndio.
Sasa anakwenda kucheza na Azam akiwa ameboresha sana maeneo yake mawili makubwa. Eneo la ushambuliaji ambao Selemani Mwalimu ana mabao 6, Chama tayari afikia assist karibia 3.
Ndio.
Unazungumza kundi la kina Anse Aura na kina Libase Geo wakiwa na performance ya juu. Lakini eneo lao la ulinzi kwa sasa inaonekana muundo wa safu ya ulinzi umeanza kutengemaa, umeanza kuwa stable. Baada ya kuondoka Shabalala kushoto, anaonekana Nixon Kibabage kaanza kutoa majawabu, hasa timu inavyoshambulia na timu inavyozuia.
ndio
Kapombe ameendelea kubakia kwenye skeleton ya msimu uliopita. Center backs hawa wawili wageni ilikuwa inawaza sawa, wamecheza wote ligi ya South Africa. Rushine akiwa na Mamelodi, huyu Ismail Olivier Toure akiwa na Marumo Gallants, baadaye Stellenbosch.
ndio
Lakini hapa kukliki ilikuwa shida. Sasa hivi ukiangalia kama wana uhusiano unaoenda vema. Leo hii Rushine ana mabao nafikiri 3.
Ndio.
Olivier Toure amefunga bao dhidi ya Coastal. Unaona sasa vitu vinaanza kujengeka.
kuna combination fulani hivyo wameshaitengeneza sasa.
Very sure. Issue kubwa kwa Simba kwa sasa inao waumiza umiza kidogo wapate majibu sahihi hawa viungo wakabaji.
ndio
Ndio maana leo utaona anacheza Alassane Kante na Kagoma. Leo Kagoma kaanzia nje, Kante Maema, mara Kante Chama. Nafikiri kwenye mechi ngumu Simba wangetamani kuona wanakuwa na viungo wawili Wa shoka Kante na Kagoma wakiwa kwenye performance ya juu, huenda at least utaiona mechi inakuwa the best. Leo nilikuwa naona dhidi ya Coastal, inawezekana mwalimu alimweka nje Kagoma, alikuwa bench, akiamini Coastal hawataposesi sana na kuleta madhara. Hakuna haja ya kwenda na viungo wawili wakaba.
Ukabaji.
Kwa nini usiongeze mtu mwenye uwezo wa kuifanya timu ika flow, fluidity tunaita. Ndio maana Maema alikuwepo na Chama kama double number 8, at the same time wanakuwa double number 10 kulingana na 8 anakuwa nani wakati 10 amesogea juu. Chama akiwa chini atabakia kuwa kama namba 8, Maema anasogea kama namba 10 ambaye ametoa assist.
Ndio.
Imagine hao wote wawili wote wametoa assist ya mabao. Chama akimuassist mwalimu na Maema akitoka kumuassist Ismail Olivier Toure.
Hiyo ndio faida ya science ya football bwana, mifumo hiyo inavyotembea.
Very sure.
Niambie sasa ni eneo gani ambalo unalihisi itakuwa ni very tough kuelekea kwenye mechi hiyo?
Bwana Tuntu.
Eneo moja tu walau kwa uchache hapo.
Tuntu natamani tungetaja kila siku tulikuwa tunagusa maeneo mengi.
Na ndio maana leo nikakwambia eneo moja Mwalimu Muro.
Dai bwana unanibana sana. Mimi eneo moja sitamani kutaja katikati ya kiwanja.
Ndio.
Eneo la pembeni ya kiwanja. Kwa sababu nawaza upande anapocheza Zidane Sereri kuna Kibabage, tough battle.
Ndio. Ndio.
Nikitaja eneo la pembeni naomba niguse kwa upande pande zote nne. Kushoto na kulia kwa Azam mbili.
Ndio.
Kushoto na kulia kwa Simba mbili. Kwa Zidane Sereri dhidi ya Kibabage, very great battle.
Ndio.
Battle unaiona kasi ipo, ufundi mwingi. Upande wa kushoto wa Azam anapita Idinado dhidi ya Shomari Kapombe. Top top battle.
Ndio.
Upande wa kushoto wa Simba Sports yuko Anise Aura dhidi ya Lusajo Mwaikenda.
Ndio. Ndio.
Brother, classic battle. Upande wa Pascal Msindo fullback wa Azam ndo anapopita Libasse Gueye.
Ndio.
Brother Chamazi hapatoshi.
Naelewa battle ni nyingi kweli kweli, kama tutakupa nafasi hapa kuzichakata na kupepeta hatuwezi kumaliza leo Mwalimu Muro.
Umenibana.
Ndio maana nikasema tunatoa moja moja.
Kwa sababu imagine battle tu za pembeni tumewagusa wanaume 8. 4 Simba, 4 Azam.
Ndio.
Na hatujaja kwenye triangle ya kina Himid Mao hapa kina Chama, vurugu ya kina Faisali kina Kagoma.
Ndio.
Brother zitaokotwa faulu nyingi sana.
Unamaliza uhondo, unamaliza uhondo. Natamani tupate tena wasa wakati mwingine.
Sawa.
Tuchakate kidogo kidogo zile small small details ambazo najua mtazamaji wa JM News TV atakuwa amezimiss moja kwa moja.
Na kupepeta.
Nikukumbushe tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa wakati huu, kampeni yetu kubwa ni kuhakikisha tunafika 20K kwa maana watu 20,000.
Naam.
Lakini pia unaweza kutangaza nasi biashara zako mbalimbali hapa, tufanye kuwa rafiki, tukufanye kuwa ndugu.
Na niwakumbushe tu, nilikuwa nawasiliana na referee Sadi Mrope.
Ndio.
Askari kutoka Dodoma, anachezesha mechi za ligi kuu.
Ndio.
Nikamwambia bwana, wakati tunapitia pitia matukio tata ya leo, nikasema unajua nikitoka hapa huwa nakuwa ofisini kwangu pale JM News TV.
Ndio.
Kaniambia Muro, kabla hujazungumza nilisha subscribe siku nyingi. Kwa hiyo referee wa kiwango cha FIFA anayechezesha ligi ya Tanzania Sadi Mrope, imagine ni part ya watu ambao wamesubscribe na anafuatilia uchambuzi wetu.
Ndio. Ndio. Sasa wewe unasubiri nini? Ungana nasi bwana JM News TV. Langu jina ni Saidi Tuntu. Tulikuwa na wasaa mzuri kweli kweli na Golisten Muro. Anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Ayub. Bye bye, mpaka wakati mwingine.